Wa ICS TV ni Dira ya Mtaani. Ni wakati wa sasa tunakujuza ambayo yanajiana kule barabara kuu ya kutoka feri kuelekea Ukunda. Na hivi unavyoona mtazamaji, ni kwamba serikali imeweza kuamua kwamba iweze kutekeleza wajibu wa kubomoa vibanda kwa wananchi ambao walikuwa wamejenga barabarani ili kwa ajili ya upanuzi wa barabara katika kaunti ya Mombasa. Hivi sasa unavyoona, haya ni maeneo ambapo serikali iliweza kuamua kwamba vibanda vikaweza kubomolewa hapo jana. Wananchi wako kwa huzuni iliyo mpwito mpwito kali sana, kwa sababu hawajui wanaweza enda wapi. Lakini swala ambalo wanahabari wanalizungumzia ni kwamba je, serikali ilikuwa imewasiliana na wanadamu hawa baadaye ama mapema kuwajulisha kwamba watakuja kubomolewa au haitakuwa hivyo? Kwa sasa tunaenda kwa mahojiano moja kwa moja na wenzetu ambao wameathirika na hasa swala hili la kubomolewa kwa vibanda vyao. Ungana nami kwa muda wa dakika 2 ili tukaweze kupata mahojiano ya moja kwa moja na wale ambao wameweza kuathirika. Sakwa Simiyu, ICS TV. Mtazamaji wa ICS TV, nilivyokuajiri, huyu mambo ya kubomolewa kwa vibanda vimeweza kuathiri wakazi wengi wa maeneo ya feri kuelekea barabara kuu ya Ukunda. Hivi sasa tunajumuika na mfanyabiashara mmoja kwa jina, ndugu, unaitwa nani?
Josephat Ungu.
Josephat Ungu. Karibu sana kwa ICS TV, mahojiano ya live kwa ajili ya swala ambayo serikali imeweza kuamua kubomoa vibanda. Wewe kama mkazi wa hapa umeathirika kivipi?
Yaani sisi na siku 2 hatujafanya kazi hapa.
Na sasa waona hili ni kwamba swala la usaliti ama nini? Kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambao nyumba zao zimeweza kuingiliwa ndani kabisa na sehemu zingine wameweza kupita tu mbele mbele.
Wanabomoa kupendelea bana. Kuna wengine wanabomolewa bila makosa, yaani hawako njiani, lakini hata sisi hatukuwa njiani, lakini tumebomolewa.
Umebomolewa. Na sasa swala lako kwa serikali kuu unaonaje, uambie swala gani?
Tunataka watulete vibanda vingine tuendelee na biashara kama kawaida, wasitusumbue. Wanasema bado wanakuja kubomoa.
Na kwani hapo awali wako wamewapea ile onyo ya kuambia wamefanya tu kighafla?
Tupea notice ya kubomoa. Wamekuja kighafla.
Okay, tumeshukuru sana kwa mahojiano yako ya live. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Kennedy Barasa.
Kennedy Barasa.
Yeah.
Wewe waona hili swala la kubomolewa vibanda kumeathiri namna gani?
Mimi upande wangu tunarudi kibiashara nyuma. Na upande mwingine inabidi tupewe kitu inaitwa notice. Na sielewi notice tulipewa lini, na ni kitu masuala ambayo tunaambiwa tulipewa notice na hatujui. Sasa ni kama tutarejeshwa nyuma.
Umerudishwa nyuma.
Sasa inabidi serikali bwana ituandalie mahali pazuri tufanye biashara na tuzidi kuendelea. Kama mtoto wangu mimi kwa ufupi anapata hapa nini school fees. Na upande mwingine chakula napata hapa na miaka yote napata hapa sabuni yangu, kila kitu changu, kazi hakuna.
Sabuni ya
Sisi vijana bwana tuhangaika bwana, hatupati kazi, hakuna nini wala nini bwana. Tuko chini kibiashara. Twabomolewa sasa hii, tufanyaje?
Na hili swala hamkuwa mmeweza kuambiwa, mmefanywa tu kighafla.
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 Hatujaambiwa kitu. Hatujui tutafanya nini wala wafanye nini.
Na tunaambiwa mwananchi wa kawaida unayo haki ya kushtaki. Mmechukua mkondo upi?
Sisi bwana tumebidi vijana tuitane, tukae pamoja. Hivi saizi tumeitana tukae pamoja, tuungane pamoja ili tuongee na tujue haya maswala tutapeleka vipi, tupate kama gavana wetu tuongee naye. Lakini gavana pia tumtafuta tuongee naye. Tukifika pale tunaambiwa ngoja ngoja, ametoka kidogo, lakini tunataka gavana tuongee naye.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa kuwasiliana na ICS TV. Naombea la haja kwa muweze kufanikiwa kwa ajili ya kupata fidia kwa serikali kuwasaidia.
Thank you.
Nimeshukuru ndugu.
Asante.
Na mtazamaji wa ICS TV, unavyoona sasa, huu ni mkondo ambao serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti ya Mombasa imeweza kuamua ili kuweza kupanua barabara inayotoka feri kuelekea Ukunda. Hivi ndivyo baadhi ambao wananchi wa kawaida wameweza kuathirika, walikuwa wamejenga vibanda barabara na karibu na barabara. Tunavyoona sasa ni mali mingi ambayo imeweza kupotea, na suala ambalo wanahitaji kila kukicha ni kwamba serikali itaweza kuchukua mkondo upi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hao wananchi wanapata fidia kwa ajili ya kujimudu maisha yao. Hivi sasa tumeongea na wengine wanasema hapa hiyo ndio swala la school fees, ndio swala la sabuni, ndio swala la kila kitu kule nyumbani kwao. Lakini sasa serikali imeweza kuamua bila ya kuwapa idhini yoyote. Hasa sasa tuweze kuungana kwa mkondo wa pili tunapoona mahojiano ambayo yanaendelea moja kwa moja kule feri kwa ajili ya kutangazia mtazamaji ambaye ako maeneo yote nchini Kenya kudhibitisha kwamba mwenye haki lazima akaipate. Tunavyoripotia, kijana unaitwa nani?
Rajabu.
Unaitwa Rajabu.
Rajab.
Unatoka wapi hapa?
Mimi naishi hapa ndani.
Unaishi hapa ndani?
Ah.
Hili sasa nyumba yenye imebomolewa ni yenu?
Ah ah.
Ni ya nani?
Nyanya yangu.
Ni ya nyanya yako?
Ah.
Sasa mumeathirika kivipi mle mnaona hili swala?
Ah.
Okay, huyu anajaribu kukuambia kwamba ni kijana wa hapa na hii nyumba ni ya nyanya yake, imeweza kubomolewa na hawana haki ya kuitisha. Ila swala ambalo wanahitaji kwa serikali ni kwamba iweze kuangalia na kaweze kufanikiwa kwa njia moja au nyingine. Hivi sasa ninavyozungumza na wanahabari wengine, tunazunguka hapa kumtazama mwenzetu ambaye ameweza kuathirika na swala ambalo limeweza kumhoji. Ndugu yetu hapa anaweza kutuongelesha. Ha? Karibu, jina lako?
Mimi kwa majina naitwa Robert Monali, ni mkazi wa Likoni, na kulingana na ubomoaji wa nyumba tumeona kwamba watu wengi wamepata hasara, vitu vya watu vimebomolewa ile mbaya mbovu.
Yeah.
Tungeomba serikali ingefanya bidii iwe inatoa amri, na wakati nyumba zinajengwa huwa serikali iko ingekuwa inaambia watu hapa usichenge, lakini ile hasara watu wamepata, watu wanalia, watu vitu zao zimepotea. Sasa tujui serikali itasaidia vipi.
Sasa mjaona kama nyinyi wananchi mutafute haki kwa mahakama?
Haki tutatafuta, lakini unajua wananchi sisi wenye tumebomolewa nyumba ni wengi, mpaka tupate kiongozi tukae pamoja ndio tutafute haki kwa koti.
Kwa koti.
Yes.
Okay, asante sana ndugu yangu.
Haya, asante.
Tuweze kujaliwa kwa ajili ya kutafuta haki.
Karibu.
Nimeshukuru. Yeah. Yes.
Ripotia kutoka ICS TV, kwa majina ni Joy Malemba, na tuko katika barabara ya Lungalunga kuelekea upande wa Kwale, na hapa pia tunaangazia kuhusu venye ambao watu wamebomolewa maduka, vibanda vimebomolewa, na nikiungana na mama mmoja hapa akinieleza venye wameathirika katika huu ubomozi wa barabara. Mama, kwa majina waitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Margaret Kaoto.
Na wewe ni
mkaaji wa Likoni. Kwa hakika hizi vibanda ndio tegemeo letu, na vile imevunjwa hatujui tunaelekea wapi.
Naam.
Sasa ombi letu kwa wananchi, tungeomba serikali waangalie vile watatusaidia jinsi, kwa maana wengi wetu wamepoteza mali zao.
Naam.
Hatuna mahali pa kuendea, hakuna mahali pa kuweka tena biashara zetu, na hizo biashara hakuna.
Naam, na pengine mlipatiwa notice ya mapema mjulishwe kuwa barabara zinapanuliwa muweze kutoa vibanda vyenu?
Kwa kweli ilitolewa, lakini ilitolewa kitambo, lakini hatukujua kama itatufikia kwa dakika hii.
Naam. Kwa hivyo wamekuja kuwapata tu ghafla.
Sasa wengi wamepoteza mali zao.
Hana tukiendelea,
wengi wamechukua maloni wameweka katika hizo biashara.
Naam.
Sasa hata hatujui tutafanya vipi.
Naam. Asante mama. Na kama tunavyoona, tunaona wengine wakiuzia machini chini chini huku vibanda vimebomolewa, na pia hapa najiunga na mama wengine hapa. Kina mama, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Roslyn Achieng.
Naam. Na wewe ni mkaaji wa huku Likoni ama?
Ndio.
Na tunaona venye mmebomolewa vibanda hapa, mmeathirika kivipi nyinyi kupitia huu ubomozi wa barabara?
Tumeathirika kwa sababu hapa ndio mahali ilikuwa tunapatia riziki.
Naam.
Tukiamka asubuhi tunakuja hapa, ndio makazi yetu, tunafanyia biashara. Sasa
Na pengine mlijulishwa kwa mapema kuwa barabara zitapanuliwa ama?
Kusema kweli tulijulishwa, lakini hawakupatia muda wa kutosha kujipanga.
Naam. Na we mamangu hapo utasema vipi kuhusu hili swala la ubomozi wa vibanda?
Nataka wasaidie tu basi.
Msaidike kivipi sasa?
Msaidike kujenga.
Kujenga.
Kupata pahali kwa kujistiri na sisi.
Kwani hawakuweza kuarifu kuwa vibanda vitabomolewa, kwa hivyo mtapatiwa mahali fulani mwende mkaendeleze na ununuzi wenu ama?
Walikuja wakatuchukua picha, wakaandika majina, lakini mwishowe wamekuja wakatubomoa, lakini hawakutupatia go ahead. Sasa sijui zile picha walichukua wakatuambia watatuonyesha mahali kwengine, watakuja tena ama naomba uende waulizie yale majina na zile picha walichukua walizipeleka wapi?
Naam.
Shukran kina mama, tunasema ni asante. Na pengine uko na lolote la kuongezea?
Hebu ongea na huyu mwenzangu.
Haya, acha niungane na mama mwingine hapa na yeye.
Mimi nasema hivi, kama serikali ilijua kujenga hapa barabara itachukua muda, hawangebomoa kwa wakati huu, watu wache tukihangaika, vitu vyetu vinanyeshewa na watoto wetu wanategemea hii mali.
Naam. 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 Sasa kwa nasikia mlipatiwa notice na mapema, lakini hamkuweza kubomoa ama ilikuwa ni muda mfupi sana?
Walitupa notice lakini hawakutuambia wanakuja kama lini. Sisi tulifika tukapata vibanda vinabomolewa.
Asante kina mama, na tunapoona hapa kina mama wanauzia kutoka chini, vibanda vimebomolewa na kuna maathari wameathirika kwa sababu mvua inanyeshea bidhaa zao na maeneo mengine mengine. Nikiripotia kutoka ICS TV, jina ni Joy Malemba. Shukran.
Na mtazamaji wa ICS TV, tunajaribu kutembea ili kukujuza mwananchi ambaye unatutazama kule hata maeneo yote nchini Kenya. Ni kwa sababu ya masuala ambayo yameweza kuendelea juu ya ubomozi wa vibanda. Tunavyoona sasa watu wameweza kuathiriwa waliokuwa wamejenga karibu na barabara. Huu ndio uamuzi ambao serikali ya kaunti ya Mombasa ikishirikiana na serikali kuu ya kitaifa kuamua kwamba barabara kutoka feri kuelekea Ukunda ikaweze kupanuliwa. Haya ni mambo ambayo yamejiri baada ya ajali nyingi kuhusika au kutambulika na kutendeka katika hilo barabara. Sasa imeamuliwa kwamba wenyewe ambao wamekuwa wamejenga karibu na barabara waweze kubomolewa vibanda vyao. Tunavyoona sasa ufundi unaendelea kati wakati ambapo wenzetu wanaendelea kujenga maskani yao ambayo ilikuwa imeweza kubomolewa. Na hivi sasa unavyoshuhudia ni kwamba unapoona hivi kuna maeneo fulani nyumba moja ama kichumba kimoja kinaweza bomolewa na kingine kikaachwa. Sasa hiyo ndio imekuwa fursa kwa wengine kufurahi, kwa sababu wanaweza amua kwamba wakaweze kuiunganisha mahali ambapo alama ya kubomolewa ilikuwa imefika. Kwa mchakato ambao utakuwa unatufuata hapo awali, tunaona kila mmoja katika biashara zake na uendelezaji wa kimaisha kujimudu, kama kupata sabuni, wanafanya biashara kwa jua kali. Ni swala ambalo wanaomba serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti ya Mombasa ikaweze kuangalia na kuwafaidi kwa njia moja au nyingine, ili waweze kusomesha watoto wao na kufanya kazi mbalimbali.
Wa ICS TV, bila shaka tuko hapa katika eneo hili la Likoni na ile tuko hapa ili kukava live story kuhusiana na mambo yanavyozidi kuendelea. Nyumba zinazidi kubomolewa, serikali yasema kwamba ilikuwa imewapa watu notisi lakini hawakuzingatia lile, lakini watu kwa upande mwingine wanalalamika wakisema kwamba hawakuwa wamepatiwa notisi yoyote. Kwa hivyo leo tumekuja ili tupate taswira kamili ya mambo yanavyozidi kwenda, na tutazidi kukuletea picha zote kutoka eneo hili la Likoni ukielekea feri, barabara ya kutoka feri ukielekea Lunga Lunga. Kumbuka hii ni ICS TV na tunazidi
Kuna maaskari
kukuletea taarifa kamili. Mtazamaji wa ICS TV, leo tuko katika eneo hili la tuko hapa ili kukava live kama unavyoona mtazamaji, kama unavyoona majengo ambayo tayari yalikuwa yamejengwa yameweza kubomolewa kwa madai kwamba barabara inapanuliwa na moja kwa moja hapa
Kuna maaskari.
eneo la Likoni. Kama unavyoona kuna polisi ambao wameletwa mahali hapa ili kuweka usalama na kuhakikisha kwamba zoezi nzima linatekelezwa. Polisi wako hapa wamejihami kweli ili kuhakikisha kwamba hakuna yeyote ambaye anazuia zoezi nzima la ubomoaji kutendeka. Mtazamaji wa ICS TV, kumbuka kama nilivyokueleza awali, tumepiga kambi katika eneo hili la ni barabara ambayo inaelekea Lunga Lunga, na wanahabari wenyeji wako mahali hapa wamekita kambi ili kupata taswira kamili ya mambo Yanavyozidi kunoga. Tulipokuwa tumezungumza na wenyeji hapo awali, walikuwa wanatueleza kuwa walikuwa wamepatiwa notisi, lakini notisi yenyewe ilikuwa ya muda mfupi. Notisi yenyewe ilikuwa ya muda mfupi, hawakuweza kuhamisha mali yao, lakini serikali imesema kwamba walikuwa wamepewa muda wa kutosha na wakaongezewa muda kidogo. Hivyo basi walikuwa na muda ambao ulikuwa au ungewapea wakati mzuri wa kuhamia maeneo pengine na pia kuondoa mali yao ya kibiashara na kukodi mahali pengine. Hivyo basi inasemekana kwamba hawana sababu yoyote ile ya kulalamika, lakini wengine wanasema kwamba wameathirika sana, ikizingatiwa kwamba hawana sehemu wanaweza fanyia biashara. Wengine wanalazimika kuweka mali yao chini ili wabakie wanauzia mahali ambapo wanajua, wengine wanauzia mahali ambapo pana wananyeshewa. Bila shaka mtazamaji, nikukumbusha kwamba hizo picha tunazikuletea moja kwa moja kutoka eneo la feri, barabara kuu ya kutoka feri kuelekea Lungalunga, na tuko leo ili kuchukua taswira kamili ya jinsi mambo yanavyozidi kuendelea. Bila shaka mtazamaji, unaona hapo. Chunga hizi, come, kuja hivi, kuja hivi. Mtazamaji wa SSTV, kama unavyoona ndio hali halisi katika eneo hili la Likoni, na ni ubomoaji ambao unazidi kuendelea katika eneo hili la Likoni. Mtazamaji, jina langu ni Peter Kimanthi nikikuletea taarifa moja kwa moja, tukikuletea picha zenyewe. Twende upande ule pale, picha kamili za ubomoaji, jinsi mambo yanavyozidi kuendelea hapa katika eneo hili la Likoni. Kumbuka mtangazaji wako ni Peter Kimanthi. Hizo picha tutakuletea moja kwa moja kutoka eneo la Likoni, barabara ya feri kuelekea Lungalunga. Caption. Shtuka. Sako. Shika unisaidie hapa. Shika endelea na kuongea. Inaendelea, hali inaendelea.
On behalf of ICS TV station, at this time we have now gathered at the ferry coast of Mombasa. As you are seeing live events happening, the government has decided to destroy all the retail shops that have been recorded or have been built in the spaces of the road. Now, tunapoendelea kwa mchakato wa kisasa unaoendelea hivi ni kwamba polisi wanazuia watu kufika pale na hasa kupiga picha. Na mtazamaji wa ICS TV, ninapokuarifia kutoka maeneo ya feri barabara kuu ya kwenda Ukunda, jina langu ni Sakwa Simiyu. Hivi sasa unavyoona mambo yanavyokaja kwamba uvamizi wa kubomolewa kwa vibanda kwa wakazi wa feri kuelekea barabara ya Ukunda umeanza kuathiriwa hivi sasa baada ya serikali kuamua kwamba vibanda viweze kubomolewa ni nafasi ya barabara. Hivi sasa tunavyozungumza, polisi wameweza kuzingira mahali hapa wakizuia wakazi ambao wanashuhudia na kuona kitendo kinachoendelea. Kwa niaba ya ICS TV tumejaribu juhudi zetu kwa ajili ya kukuarifia kila ambacho kinachoendelea, lakini tutakuomba radhi mtazamaji, ni hali ya picha za kipekee zingine hazitaweza kurekodiwa, ni kwa ajili ya polisi wameweza kusimama na kuzuia watu kufika pale. Kwa hao watu nalo litakuwa namna gani? Mtazamaji wa ICS TV, tunafanya juhudi ili kukujuza kwamba na serikali ya kitaifa pamoja na kaunti ya Mombasa kukujuza kwamba ni haki anayostahili kutendekwa kwa ajili ambayo tunaona kwamba shule ambazo zinahabinia kwa sasa, wanafunzi wametoka vioni kwao ili kuja kushuhudia yale ambayo yanajiri maeneo haya. Tunaona kwamba kila kukicha Tunaona kwamba kila kukicha mazungumzo yanaweza kukatika baada ya muda mchache, ni kwa sababu ya uendelezaji ama shughuli ambazo zinaendelea kwa ajili ya kuzuia wanahabari kufika pale, lakini polisi nao wameshikia doria kuhakikisha kwamba wananchi wanakaa kwa utulivu. Na mtazamaji wa ICS TV, karibu tena kwa mchakato. Nilivyokuambia awamu ni ya dira ya ICS TV, ilivyokuajiri kwamba hapo awali serikali ya kaunti ya Mombasa na kushirikiana na serikali ya kaunti kuu ilikuwa imeamua kwamba kufuta vibanda na kubomolewa kwa wananchi. Hasa tunazungumza na wenzetu ambao wameweza kuathirika na hili swala. Ndugu yangu, naitwa nani?
Naitwa Misi Mayengo.
Okay, asante. Waona serikali imechukua mkondo ulio mzuri ama umekuwa mbaya kwa mwananchi wa kawaida ambaye anaendeleza biashara?
Kulingana na serikali haikufanya vibaya kwa sababu barabara yenyewe ilikuwa kidogo, msongamano wa magari. Na kulingana kwengine kulikuwa wameweka X, na kama hivi ambavyo waona hii sehemu hii, wakazi hapa walikuwa hawakuwekewa X ile kusemekana kwamba hawatabomolewa, na walifanya kuona tu tingatinga ndo hii, na wengine bado walikuwa na mali zao ndani, hawakuweza kutoa kwa siku hiyo kwa sababu tingatinga ilikuwa ishafika na ikaweza kubomoa tu tayari kwa ghafla.
Sasa wamaanisha kwamba serikali ilikuwa haikuwa imewajulisha kitambo, wameamuka tu na kufanya kighafla.
Na kuna wengine kama hawa huku walijulishwa kitambo, lakini hawa hapa kuna wengine walikuwa bado hawajawekewa ile kujulishwa kuwa watavunja. Na
Naona hili swala litaweza kuathiri mwananchi wa kawaida ama wale wauzaji wa vibanda, kwa sababu huenda hapo ndio wanapata sabuni.
kulingana na hao hapa wale ambao walikuwa hawajui walipata hasara sana kwa sababu walikuwa hawajui wala wataathiri.
Yeah. Yeah. Okay, asante ndugu yangu. Mtazamaji, tukiingia kwa mkondo wa pili nakutana hapa na mwenzetu kwa majina, ndugu nani?
Naitwa Isa Bakari, mwenyeji hapa kuna polisi.
Isa Bakari. Okay, asante, karibu. Waona swala gani hili ambalo linaendelea kwa ajili ya serikali kuamua kubomoa vibanda vya mwananchi na maduka ya rejareja pale?
Aha. Hili swala mimi naliona sawa sawa, kwa sababu sio hapa peke yake, kila ile azima. Alafu hapa kwenye kona hapo hapatokea sana ajali nyingi hapa. Sasa kufanywa hivi ile pia vizuri, yani mgeri kitoka kule kutoka hivi zionekana vizuri, watu wanajilinda poa.
Na ukiona tendo hili litaathiri mwananchi wa kawaida ambaye anakuwa anauza vitu rejareja kama kujimudu kimaisha, kama kupata kama sukari ama sabuni pale ama
Kweli, lakini utafanyaje na serikali tayari imeamua, ndugu yangu. Huwezi kupingana kwa hilo.
Sasa waona serikali ilikuwa imewaambia baadaye ama ilikuwa tu imeanza tu kitu ya kigafla ndugu yangu?
Ile imeanza kitu kigafla tayari ile.
Kigafla tu.
Kigafla sasa hawakuweza pia kule kujiprepare. Kuna vitu vingi sana viliharibika, lakini sasa huwezi lazimisha tena, hivyo ilishatokea.
Na mjaamua kupata usaidizi wowote kwa uhusiano mwema, hasa kwenda mahakamani kushitaki hili swala kwa kubomolewa vitu vyenu bila idhini yoyote ya serikali?
Bado kabisa, bado.
Okay, asante.
Sawa.
Nashukuru ndugu yangu.
Sawa sawa.
Na kwa upande mwingine tunazungumza kwa mchakato kutana hapa na ndugu yetu mmoja hapa ambaye anaweza kutuarifu mengi ambayo yanajiri hapa jijini Mombasa. Karibu ndugu yangu, kwa majina.
Kwa kweli nyumba zilivunjwa, lakini nikiangalia kwa upande wangu naweza nikasema serikali imefanya makosa. Wangetoa notice japo ya miezi 3 ili watu waweze kujipanga kutoa vitu vao. Sasa hivi tukitizama watu wameingia gharama, vitu vimepotea, na nani atakayefidia hiyo gharama yote?
Na sasa nyinyi kama mwananchi wa kawaida hamjaamua kupeleka hili swala mahakamani ili mkaweze kupata haki?
Kama tunavyofahamu, mnyonge kwa tajiri ama kwa vile kwa serikali, sisi wanyonge hatueleweki, hususani watu wa huku pwani. Laitani ingekuwa ni bara na hakika wangelipwa, lakini sisi watu wa pwani huwaga sijui watu kwa vile serikali ama viongozi wetu ndio wanaogopa kupeleka masuala kama haya huko.
Na kwa mwananchi yeyote wa kawaida ambaye amejenga vibanda hata kama si Mombasa ama kaunti nyingine, iwe Nairobi, wapi wapi, unamwambia swala gani?
Hata huyo pia yuko na haki ya kwamba alipe, kwa sababu kama ni gharama ashaingia, na hapo hapo ndipo pale mahali watoto wake, familia yake yote inamtegemea apate kufidia watoto wake kula chakula, kuwapeleka shule. Sasa kama amefanya kitu kama hicho, unatarajia afanye nini? Lazima serikali iangalie hilo swala.
Okay, tumeshukuru sana mtazamaji wa ICS TV. Nikirudi kwa nira ya ICS Radio Station pamoja na uhusiano wetu wa ICS TV, kwa muda wa dakika karibu 10 hivi tutaenda kwa mahojiano ya kikafla ambayo utaweza kuona yale ambayo yanaendelea kwa ajili ya ubomozi wa vibanda ambavyo vimetekelezwa kule nchini Feri. Na kabla ya kutamatisha awamu yetu, kunaye hapa mzee ambaye ametaka kuwasiliana na chumba chetu cha mawasiliano cha ICS TV. Mzee, karibu. Kwa jina naitwa nani?
Kwa jina naitwa Masafari Ali Masafari kutoka Mombasa, Pwani.
Karibu sana. Yeah.
Kusema kweli, kulingana na mipango ambayo imepangwa na serikali, hata kama ingelikuwa ina kutavunja, lakini ingewezekana kwamba watupatie notice baada kidogo, kwa sababu sisi sote tuna watoto. Watoto wanasoma, kuna skuli za serikali na hata hivyo tunalipa, kuna skuli za government, za private pia tunalipa, kuna kula, kuna kila kitu. Sasa kwa mfano mtu amevunjiwa kama hivi na hana chochote cha kufanya, na mtoto anataka kuvaa nguo za skuli, uniform nini, tutafanya hali gani? Kwa hivyo kwa kusema ukweli, kama serikali inaweza kusimamia hili jambo, waangalie vile watu wameathirika na biashara zetu sana. Sasa kama si jua kali, sasa hatuna kazi. Na ikifika jioni mnaulizwa tutakula nini? Tutakula nini? Na ikifika jioni mtoto amefukuzwa. Wacha yeye hati amesema hakuna tuition, lakini ujue mambo yanaendelea ndani kwa ndani.
Ndani.
Pia watoto wanafukuzwa.
Anafukuzwa.
Kwa hivyo tuomba ikiwa ina uwezekano serikali iangalie hili jambo kati ya wale waliovunjiwa, hasa ambao wanategemea jua kali. Ni umuhimu sana waangalie kwa njia nzuri, ili na sisi tuamini kwamba kuna watu tunawapeleka mbele. Wale tunawapeleka mbele, tunawapeleka mbele, lakini wakiona vitu kama hivi hawana utetezi wote ambao wanaweza kututetea. Na hata tukipeleka maombi yetu kati ya pwani, wa pwani kule wako chini. Hata kama mtu ana cheo lakini akienda kule yeye ananunuliwa na kampuni nyingine na chama chengine na anamalizikia hapo hapo. Akija hapa anakupa shilingi 200 unatulia, lakini watu wanaumia.
Wanaumia.
Ukweli watu wanaumia. Kulingana na mimi mwanzo sasa hivi umri wangu ni karibu miaka 62.
Watu wameumia.
Naona mambo yote ya pwani vile yanaendelea. Tumeanzia kutoka akina Kenyatta, tukaja kwa Moi, tukaingia kwa Mwai, mpaka tumeingia kwa Uhuru, ambapo mambo ya pwani sana yamegandamizwa.
Na kwa ujenzi wa taifa unafanya kazi gani mzee? Kwa sababu umesema wewe ni mmoja wao ambao wameathirika.
Mimi nilianza, hata sasa hii naenda kuchukua kokoteni. Nimeajiriwa na kampuni na sasa hii nafanya kazi ya biashara. Hasa kama huyu mzee aliyevunjwa hapa, alichukua nazi, anachukua nazi kwangu 10 kwa siku. Mwingine yule pale anachukua nazi 10 kwa siku. Mwingine anachukua nazi 10 kwa siku. Sasa leo yote mimi sina biashara, nitaelekea wapi? Kwa hivyo lazima tuangaliwe, hasa watu wa biashara wadogo wadogo. Tumeathirika sana.
Na hili swala ambalo linaibuka kwamba huenda kuna usaliti fulani ambao umeenea, kwa sababu unaona upande mwingine wameweza kuingia ndani zaidi na upande mwingine wameweza kuacha nyuma. Unaona kuna usaliti pale.
Kwa kusema ukweli, kama hivi sasa unavyoona, huyu hatujui kama kutoka pale palipovunjwa mpaka pale mbeo kwa sawa, tunaambiwa hata hapa ni pa roundabout. Ona last week tulikuja tukaangaliwa tukafikiria hapa ndio mwisho. Kumbe imefikia pale ndio mwisho. Na si ajabu engineer mwingine wa huyo mwenyewe akaja akatuondoa tena hapa. Si ajabu tukaja tukaondolewa tena hapa. Kwa hivyo pia inatakana at least yule anayekuja atuambie pale mahali ambapo ni limit. Baada ya leo tumehama hapa. Tumehama hapa kidogo, alafu kesho apelekwa mahali pengine. Itakuwa hakuna msimamo. Kwa hivyo akija engineer angalie aseme kwamba hapa ndio mwisho tufanye biashara zetu. Lakini kama huyu bwana hapa atajenga jioni kesho, engineer yule mchina akija anasema hapa hapana, ni hapo nyuma.
Hapana, Mbele.
Sasa itakuwa hatuna msimamo.
Sasa neno lako tu moja la mwisho kwa serikali ya Kenya unasemaje mzee?
Na kwa serikali ya Kenya nataka iangalie hawa walioathirika, atawasaidia kwa njia gani. Hiyo sawa.
Asante sana. Tumeshukuru sana kwa ajili ya kushirikiana na ICS TV. Karibu wakati mwingine tena.
Inshallah.
Mtazamaji ICS TV, tutakapokuripotia baada ya muda wa dakika karibu 10 itaweza kwa mahojiano yenye iko live kwa ajili ya vyumba ambavyo vinabomolewa kule Ferry. ICS TV Media House, Sakwa Simiyu, Mombasa. Na mtazamaji wa ICS TV, jinsi nilivyokuarifu hapo awali kwamba mchakato wa ICS Dira tumetembea mtaani maeneo ambayo vibanda vimeweza kubomolewa, na hivi sasa tunajumuika na wenzetu ambao wameweza kuathirika, hasa wanaofanya biashara ya uendelezaji wa bodaboda katika nchi ya jamii. Na ndugu yangu, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Misi.
Karibu sana. Wewe waona hivi hili swala ambalo serikali imeweza kuamua tu kubomoa vibanda hivi?
Serikali haikukosea, lakini
wameweza kuathirika na hili swala la ubomozi wa vibanda. Wametuambia kwamba serikali haikuweza kutoa ilani kwa muda upasavyo, na jada ya kufanya hivyo kwamba tunaona vitu vingi sana vimeweza kutendeka, vimeweza kubomolewa, na hata maeneo ambayo tunasimama hivi, kwa sababu tunaona kwamba mwenzetu sasa ameweza kutusaidia kutoa vitu hapa na uendelezaji huu wa kubomoa kwa vibanda. Hii ni barabara ambayo tunajumuika na mwenzetu hapa Joy ambaye ameweza kuonekana akisaidia kuweka vitu kwa nyumba ambayo haiko kwa barabara ili viziche vikavunjwa vunjwa ama iweze kupotezwa kwa dhamani. Tunaona kwamba ni shughuli ambayo inaendelea, kila mwananchi ako kwa harakati za kuhakikisha kwamba vitu vyake viko kwa hali iliyo salama. Kama sisi idara ya waandishi wa habari, na kuomba kwamba ukaweze kuwa nasi Katika mazungumzo yetu ya kibinafsi tunavyoonana na wenzetu hapa ambao pia wanaendeleza kazi yao kila kukicha, wanahitaji kwamba serikali ikaweze kuwapa usaidizi unaostahili kwa sababu hawakuwa wameambiwa kwa wakati ufaao. Basi kabisa, msikilizaji mwenye anatamani kujua kinachoendelea hivi sasa, nilivyokuarifu ni idara ya ICS TV mtaani, ni dira ya ambayo tunaangazia kwamba ni suluhu gani serikali ya kaunti ya Mombasa imeweza kuamua kubomoa vibanda kutoka Ukunda hadi kwa feri. Hili ni juhudi ambayo imeamuka kwamba ili idhibitishe swala moja kwamba inastahili barabara ikaweze kupanuliwa. Hapo awali tulikuwa tumearifiwa kwamba barabara hii huwa inahusika kwa ajali mingi sana na watu wengi haswa ile hali ya ukatili pia huwa inatendeka katika maeneo haya ya feri. Hivi sasa ni shughuli inayoendelea, unapoona kila mmoja ako kwa shughuli zake anaziendeleza kila kukija, hata hana la kusema, bali ni kusema tu hatujui haki itaweza kupatikana lini. Na unavyoona wanahabari hapa, watu wameweza kujumuika pamoja nasi ambao wanashuhudia hili swala ambalo linaendelea kwa ajili ya ubomozi wa vibanda jijini Mombasa. Hivi sasa napoangalia maeneo mengine ni kwamba ukiona cha mwenzako cha nyolewa, chaka ujaribu nawe kutia maji. Hili ni swala ambalo tunalisangazia kwa niaba ya ICS TV tunajumuika na kwa ajili ya ICS TV, watu wanabeba vitu vyao ili kwamba wakafanye uharaka wa mapema ili kuweza wasije wakabomolewa vibanda vyao na hata vitu vyao tena, ili hali wengi ambao wameweza kupatikana kama bado hawaja.
Karibu mpenzi mtazamaji wa ICS TV, hapa tuko katika mkoa wa Likoni na hapa tumekuja kuangalia mambo jinsi yanavyoendelea. Kama venye mpiga kamera wangu anakuonyesha picha mambo yanavyotokea. Watu wengi wameweza kubomolewa manyumba, wengine vibanda. As unaona sasa bado wanaendelea kubomoa bomoa. Tumepata kuongea na wengi, lakini wamesema wanapitia changamoto nyingi. Wanajaribu kuongea na wao, lakini hakuna suluhisho lenye wanapata. As venye tumeulizwa, wamesema serikali ilikuwa imewapea notice, but notice yenyewe ilikuwa ni kidogo sana, kwa siku mbili mtu kuhama. Hawakuweza kuhama kwa sababu hiyo notice yenye walikuwa ili waweze kutoka ilikuwa ni notice kidogo sana. Mtu alikuwa ajui anatoka aelekea wapi ama haende wapi. Hivi jinsi wanaomba serikali kama wanawatoa watafutie mahali penye wataweza kwenda, kwa sababu watu wengi hapa ndio wanapata chakula chao cha kila siku, na sasa hivi wenye wameweza kubomolewa hakuna pahali wanaweza kwenda. Wengine tunaona hata biashara zao zinaweza kuharibiwa. Asika hapo nyuma penye tulikuwa, penye mpiga kamera wangu alikuonesha, vyombo vingi vimeweza kuharibiwa, majiko yameweza kutolewa. Hawasikizi mtu yoyote wenye wanabomoa, and ukijaribu kuwaelezea hawataki kuelewa. Wanasema hawana budi bali inabidi waondoke kwa sababu ni jambo lenye lazima lifanyike. As ukiangalia si hapa katika mkoa wa Likoni peke yake, mbali ni kwingi kumeharibiwa, but hawana option ya kufanya, inabidi tu wajaribu kuhama, kuhamisha. Venye wataweza kuhamisha ndizo watahamisha, na zenye hawataweza kuhamisha zinaharibiwa. Hawana jinsi ingine la zaidi, ile ni kufunga makazi yao na kuelekea manyumbani kwao. Mpiga kamera picha wangu unaweza onyesha venye mambo huko yanaendelea, venye manyumba yameweza kubomolewa bomolewa, venye unaweza bado wakaaji wanaendelea kuhamisha vyombo vyao, lakini wengine hata kabla hawajamaliza vyombo vyao vinakuwa vimeshaharibiwa haribiwa. Hii ni ICS TV na tutaendelea kuonesha matukio live hapa tukiwa katika barabara kuu ya kwenda Lungalunga kutoka feri. Asante.